Kwa hiyo lazima tulinde moyo. Moyo usikutume kutenda dhambi. Useme nafanya siendi, lazima nitakaa nitatafakari. Je, hivi nikifanya hivi nitakuwa nampendeza Mungu? Ni sawa, Mungu ametupa moyo ili tupumue. Moyo sio kwa ajili ya maamuzi yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Moyo lazima uwe na mipaka. Moyo unaweza ukauambia hiki usifanye. Unaweza ukawa unakusukuma kufanya kile kitu, lakini wewe mwenyewe unaweza ukafanya kwa sababu ni moyo unaniambia niende kwenye hatari, siendi. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwanamke uweze kusimama katika nafasi yako, ishu ni moyo. Mwanamke kufanya jambo lolote lile, tengeneza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza moyo wako ili mambo mengine yaende sawa. Tulijifunza kwamba mwanamke usifanye mambo kwa kukurupuka. Hebu fikiria, tafakari, moyo unaniambia nifanye nini? Moyo kama unakuambia kufanya neno jema, fanya. Kama ni jambo baya, usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mtumishi lazima uzingatie haya kulingana na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Moja, mwanamke mtumishi kuwa mwangalifu juu ya moyo wako. Nasema mwanamke mtumishi kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu, hakuna mtumishi wa shetani. Sio kwamba mpaka awe kiongozi au nini. Kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yeyote, kuwa mwangalifu juu ya moyo wako. Kitu cha pili, kuwa na umakini na moyo wako. Kuwa na umakini na moyo wako. Wanawake tumezoea kusema mioyo yetu ni midogo. Mimi sina moyo mdogo. Moyo mdogo ni ule ambao unabeba madhaifu. Lakini ukiwa na moyo mkuu unavumilia, unajikaza, unamwambia Mungu nipe uvumilivu. Mungu niepushe na huu moyo mdogo. Moyo mdogo ni ule ambao hauhifadhi vitu. Moyo mdogo unahifadhi chuki, moyo mdogo unahifadhi hasira, moyo mdogo unahifadhi hila, moyo mdogo una kijicho. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kuwa na moyo mkuu. Jifunze, yani ufundishe moyo wako kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mtumishi uwe na uwezo wa vyote ulivyo navyo ili moyo usikutawale. Uwe na uwezo wa vyote ulivyo navyo ili moyo usikutawale. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanamke mtumishi ni moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanamke mtumishi ni moyo wake. Mungu yeye anauchunguza moyo. Kwa nini tunasema maisha ya mtumishi ni moyo wake? Mtu hawezi kuja kwako kama moyo wako hauendani na yeye. Mimi naweza nikasema ngoja niende kwa Mama Bless, lakini nikichunguza, yani hata kutembea kwetu ni moyo. Utembee vibaya ni moyo, ukikaa vizuri ni moyo, ukiongea vibaya ni moyo. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya kinaanzia moyoni. Kwa hiyo mwanamke mtumishi lazima moyo wako ukae sawa. Moyo wa mwanamke mtumishi sio kichaka. Moyo wa mwanamke mtumishi ni makimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Luka 6:45. Kitabu cha Luka mlango wa 6 sura ya 45. Hakuna aliyepata eh?
Luka 6 mstari wa 45 inasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yaliyo yaujazayo moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mtu mwema hutoa mema na mtu mbaya hutoa mabaya. Mtu mwema hazina yake inahifadhi mambo yaliyo mema, na mtu mbaya hazina yake inahifadhi mambo yaliyo mabaya au maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nashauri wanawake watumishi, wanawake viongozi, wanawake ndani ya kanisa, tutumie hazina ya mioyo yetu vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani moyo usikutume kutenda mabaya. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe usifanye vibaya kwa sababu nimefanya vibaya kwa sababu ya hasira.
Amen.
Yaani hiyo hasira au hayo mawazo ya kufanya vibaya yanaanzia moyoni. Moyo unakutuma. Kuna mtu fulani nilikuwa nabishana naye nikamwambia hivi hizi dhambi zinatokana na nini? Akasema hata namna tunavyowaza pamoja, yaani ukiwaza mabaya tayari umeshafanya dhambi. Ndio maana neno la Mungu linasema tutubu hata kwa mawazo, hata kwa kunena, hata kwa kutenda. Nilikuwa natafakari hili jambo, nilikuwa sijawahi kulielewa. Tunatenda dhambi hata kwa kuwaza, tunatenda dhambi hata kwa kunena, hata kwa kutenda. Nikawa sipati majibu. Sasa jana na juzi tulipokuwa tunafundishwa nikajua kumbe kila kitu kinaanzia kwenye moyo. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la Mungu, jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tuiandae mioyo yetu. Mioyo yetu isivune mabaya, isihifadhi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa unena ya ujazayo moyo wako. Sio ukatenda dhambi ukasema ah, nilikosea tu. Ah, hilo wazo lilikuwepo hata kabla wewe hujatenda dhambi, lile wazo lilikuwepo. Kama ulishawaza, yaani umeshawaza ndio umeshatenda. Kwa sababu Biblia inasema mwanaume anatamani. Hata asipokuambia kwamba hivi fulani na hivi na hivi na hivi, lakini akishakutamani tayari ameshafanya dhambi. Hiyo inatoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kiongozi mwanamke hauzaliwi bali unatengenezwa. Moyo wa kiongozi mwanamke au moyo wa mtumishi mwanamke hauzaliwi bali unatengenezwa. Mtumishi mmoja jana akasimama akasema hivi, mimi wakati nazaliwa sikujua kama naweza nikawa mtumishi, bali Roho wa Mungu alipozungumza na akaanza kumtengeneza taratibu, ndio tukaja tukajua kwamba moyo wa mtumishi hauzaliwi bali unatengenezwa. Najua tuna mioyo tofauti, mwingine ana moyo wa biashara, mwingine ana moyo gani, lakini wakishakutengeneza unaweza ukawa mtumishi, au mtumishi anaweza akawa mfanyabiashara kulingana na moyo wako ulivyofanyaje, ulivyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 21 hadi wa 25. Marko 7:21 hadi 25. Kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 21 na hadi 25 unasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huo ni moyo, huo ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu umebeba hasira. Moyo wa mtu unambeba mtu alichomfanyia tangu enzi na enzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu. Ndani ya mioyo yetu hutoka mawazo mabaya. Yaani wewe haujaua, sio uniue kwa panga. Umeshawaza kuniua, hayo ni mawazo mabaya yanatoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivi, uuaji, uzinzi. Uzinzi sio mpaka yani uvue nguo ulale na mwanaume au ulale na mwanamke. Yale mawazo yanayokutuma ngoja nikafanye kitendo kile, yanatoka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani tusafishe mioyo yetu, tuitengeneze mioyo yetu. Mioyo yetu tusiione mizigo, tusilemewe na mioyo yetu. Mioyo tumeibeba, lazima tuicontrol. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona jambo baya linakujia, omba Mungu. Omba Mungu akuepushe na hilo jambo ili moyo wako usighafirike. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome tena. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mtu umebeba upumbavu. Moyo wa mtu umebeba upumbavu. Biblia inasema hivi, njia ya udanganyifu, njia ya mtu muuaji, njia ya mtu mwivi, au mambo yote unayoyafanya hayo, njia yako ni ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akajisifu, mtu anaweza akaabudu, mtu anaweza akaimba tenzi, mtu anaweza akaimba zaburi, lakini saa ya Yeye ndo wa kwanza kuanguka mapepo. Jana wakatufundisha kwamba wanawake wengi wanaanguka mapepo kwa sababu mioyo yao haijatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unaweza ukawa unaabudu, unaweza ukawa unasifu, yaani wewe kanisani ni mtu, kanisani wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini ukishatoka nje moyo unabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotoka nje, tunapoenda kwenye mikusanyiko, tunapoenda kwenye kazi zetu, tujifunze kustiri mioyo yetu. Wanawake wengi tunaanguka mapepo kwa sababu mioyo yetu haijakaa sawa. Tumebeba watu. Mtu alishakosea lakini bado unatembea naye. Wakatuambia mtu ukishakuwa unatembea na mtu, yani mtu yuko kwenye moyo wako, huyo hujanani, yani wewe haujatakaswa, bado una mzigo mkubwa. Lakini yule uliyembeba bado yeye anaendelea anafurahi tu. Kwa hiyo tujifunze kusafisha mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chemchemi za viongozi kutoka kwenye chemchemi za maongozi kutoka kwenye moyo. Hapa tumeona baadhi ya vitu kwamba mwanamke mtumishi anatakiwa kuwa wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke mtumishi ni mtu anayesimamia roho za watu. Mwanamke mtumishi ni mtu anayesimamia roho za watu. Tukaona jambo jingine kwamba moyo wa mwanamke mtumishi sio kichaka. Hiyo nilikuwa nishasema. Moyo wa mwanamke mtumishi, usihesabu mabaya, usihifadhi mambo ambayo hayatakujenga, usihifadhi mambo ambayo hayatasaidia jamii, wala ambayo hayatabadilisha mielekeo ya watu ambao wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwanamke mtumishi ni mwendeshaji wa lazima. Tukatolewa mifano kwamba gari inaweza ikawa na steering, ikawa na mafuta, ikawa na kila kitu, ina service ya kutosha, lakini kama hakuna dereva gari ile haitoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke mtumishi, mwanamke kiongozi, fanya moyo wako uendeshe mambo, lakini ni mambo mazuri. Kwa hiyo mwanamke mtumishi ni dereva wa lazima. Nikisema dereva wa lazima, mwanamke mtumishi unatakiwa ufanye matendo ya huruma. Sio mpaka utumwe na mchungaji. Fanya matendo ya huruma, salimia watu, saidia watu, waone watu, watembelee watu. Huo ndio moyo wa mwanamke mtumishi. Moyo wa mwanamke mtumishi unawekeza neno la Mungu ndani yake. Moyo wa mwanamke mtumishi unawekeza neno la Mungu ndani yake. Naomba tufungue kitabu cha Yohana wa 3 mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Yohana wa 3 mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana na ilifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema sina furaha kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapendezwa na watu wanaotembea katika kweli yake. Ndio maana neno la Mungu linasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kusamehewa. Ukimwona mwenzako anakosea, rudishe, mrejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo tutakapokuwa tunarejeshana, Mungu naye anafurahi.
Amina.
Anaiona mioyo yetu ilivyo na utumishi, anaona mioyo yetu ilivyo na utayari wa kutumika, anaona mioyo yetu ilivyo tayari kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usione mtu anaanguka alafu unasema ah, ngoja nimwache atajua mwenyewe. Hapana, huo sio moyo wa utumishi. Tasoma tena Mithali 7:4. Mwanamke mtumishi uwe na hekima pamoja na ufahamu. Mwanamke mtumishi uwe na hekima pamoja na ufahamu. Naomba tufungue kitabu cha Mithali 7:4.
Umbu ni yule binti mzuri. Sasa binti mzuri unakuwaje na tabia mbaya? Binti mzuri unakuwaje na dhambi? Binti mzuri unakwendaje kinyume na neno la Mungu? Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Yaani utembee na hayo mambo mawili. Mwanamke tembea na hekima, mwanamke tembea na ufahamu. Biblia inasema mwenzako akikushawishi kwenye mambo mabaya usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na hekima. Hekima yako yani ikusaidie. Hekima yako ikuzuie kwenye mambo mabaya. Hekima yako ikukataze kutembea na watu wasiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni moyo wa mwanamke. Moyo wa mwanamke unakuwa na hekima. Moyo wa mwanamke lazima uchague yupi niambatane naye, yupi nimwache. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Moyo wa mwanamke mnyenyekevu una baadhi ya vitu ambavyo nimeviandaa. Kwa nini moyo wa mwanamke mnyenyekevu? Kwa nini mwanamke mnyenyekevu unakuwa na moyo wa utumishi? Moyo wa mwanamke mtumishi, kitu cha kwanza unafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Moyo wa mwanamke mtumishi unafundisha. Unafundishaje? Pale unamwona mtu anaenda visivyo, unamshauri. Mtu amekata tamaa, unamrejesha. Mtu amevunjika moyo, unaomba naye. Mtu aliye anaye, kwa mfano kuna mabinti ambao hawajaolewa, unaona anafanya mambo ambayo hayafai, ana tabia mbaya mbaya za uzinzi au michepuko. Wewe mwanamke mtumishi, moyo wao wa utumishi lazima umfundishe. Unamfundishaje? Unamuita, unamwambia aisee, hapa unavyoenenda sivyo, rudi, rudi, rudi huku au tengeneza hivi. Yeye mwenyewe akubali, akikataa ni juu yake. Mwenye kuonywa mara nyingi akishupaza shingo yake itafanyaje? Itavunjika. Wewe mshauri, wewe mfundishe, yeye mwenyewe ataamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Moyo wa mwanamke mtumishi unaongoza. Moyo wa mwanamke mtumishi unaongoza. Tasoma kitabu cha Waefeso 5:15. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kuongoza. Mtu utaongoza bila hekima, lazima uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Moyo wa mwanamke mtumishi unaonya. Moyo wa mwanamke mtumishi unaonya. Nataja neno mtumishi kwa sababu wote tulio kanisani nimesema ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi mtumishi kwa sababu huyu atakuwa ni mama mchungaji, huyu atakuwa ni mwenyekiti, huyu atakuwa ni katibu, au huyu atakuwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wote tulioko hapa ni watumishi. Mungu anasema kuna karama mbalimbali, kuna karama tofauti tofauti. Mwingine ni mtumishi kwa njia ya uimbaji, mwingine ni mtumishi kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo msisikie vibaya nikisema mwanamke mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Moyo wa mwanamke mtumishi unaonya. Wakolosai 3:16. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amen. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akikuonya, mtu akikwambia tufanye hivi, usikasirike.
Amen.
Neno la Mungu nasema tuonyane, tufundishane, lakini kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa mwanamke mtumishi unatembea kwa hekima. Naomba tusome Mithali 13:20. Mithali 13:20. Neno la Mungu linasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi sio kwa amri yangu, mimi nilitamani nikae na wale wanawake. Wote tulienda kujifunza, mlionaje wale wanawake? Wanawake wale wamejaa hekima.
Umri, kuna mengine wameyapitia, wanaweza kuwa wameyavumilia. Sisi wengine vifua bado vyepesi vyepesi, lakini Mungu atatusaidia. Kwa hiyo tuwe na hekima, enenda na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Usikubali kuwa na marafiki wapumbavu, utaumia. Yule rafiki mpumbavu akishaondoka maishani mwako, wewe bado unabaki na nini? Na maumivu. Mungu atusaidie wanawake, tusienende na wale ambao hawana hekima. Tasoma tena Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13. Timotheo wa kwanza 4:16, 16. Timotheo wa kwanza 4:16, neno la Mungu linasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo.